Ndugu waandishi wa habari, naitwa Clayton Revocatus Chipando, ni diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini iliyopo Kigoma, lakini pia ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Nimewaita leo hapa kwa lengo moja au tuseme mawili. Lengo la kwanza ni kuwapa taarifa kwamba mimi kama Clayton Revocatus Chipando nimetangaza nia kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 6, siku yangu ya kuzaliwa, kwamba nitagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na niweke tu wazi kabisa, zipo sababu chache ambazo zimepelekea mimi kuweza kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Sababu ya kwanza ambayo ndio ya muhimu ni kukubalika kwa wananchi. Ni namna ambavyo wananchi wananipigia simu, wananishawishi, wananipa moyo kwamba sasa ni nafasi ya kuvuka kutoka katika hatua ya udiwani kwenda katika hatua ya ubunge. Lakini sababu ya pili ambayo na yenyewe iko wazi, nimeona kuna baadhi ya watu wanajiandaa kuja kugombea jimbo la Kigoma mjini ambao kiuhalisia hawana sifa hizo, lakini wanataka kutumia nguvu ya vyama vyao, wanataka kutumia nguvu za fedha zao, wanataka kutumia nguvu za familia zao kuweza kupata ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na mimi niwaambie wazi kabisa, Kigoma hatokagi fara. Kigoma hakuna mtu mshamba, kwamba wewe umeshindwa maisha huko, labda umetumbuliwa huko, sio kwa sababu una maelimu makubwa, labda tumbo lako tu ni kubwa uweze kupata ubunge Kigoma mjini. Hatutakubali kuongozwa na mtu mjinga mjinga katika jimbo letu la Kigoma mjini. Kigoma mjini ni jimbo ambalo miaka yote mbunge anakuwepo Kigoma mjini, anakuwa yuko strong, analitikisa bunge, anaonesha uwezo wake ndani ya bunge na nje ya bunge. Na ndio maana ukiangalia trend yote ya wabunge wa Kigoma mjini ni wabunge ambao walikuwa imara na walipata sifa kubwa katika bunge letu la Tanzania. So kuna watu wajinga wajinga na waona kabisa, mtu hana sifa, hana uwezo wowote, lakini anaona kupitia chama changu hapa kitanibeba, sio kitaniibia kura, nitapata ubunge Kigoma mjini. Tutapambana nao sisi wenyewe. Mtu pekee ambaye atanisababisha mimi nirudi nyuma, labda Zitto aseme sasa na yeye anarudia tena kugombea ubunge Kigoma mjini. Lakini kama Zitto anatoa mguu wake, niwaelezee wazi kabisa, nitakwenda mimi mwenyewe. Hakuna wa kunishinda katika jimbo la Kigoma mjini. Nimefanya mambo mengi sana katika kata yangu ya Mwanga Kaskazini, nimejenga zahanati, nimejenga soko la jioni, soko ambalo limewapa sifa wakina mama, limewapa nguvu wakina mama, limewafanya wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa. Tumejenga barabara tukishirikiana na mbunge Zitto Zuberi Kabwe, tumejenga barabara zaidi ya 8 katika mkoa wetu wa Kigoma za lami, barabara safi katika kiwango ambacho ni cha kimataifa. Lakini pia ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo muda umetuishia bado hatujavimalizia. Tunaamini akija mtu mwingine anaweza kuvivuruga vuruga. Tuna miradi mingi ambayo inakuja, miradi ya barabara za mawe katika mji mzima zaidi ya kilomita 35, lakini pia kuna miradi mikubwa ya bonde la Mpunga, bonde Ruiche, miradi mingi ambayo tulikuwa tunataka tuimalizie, muda umetuishia kabla hatujamaliza. Tunahisi kama huyu mtu anayekuja kujifanya kiherehere kuja kutaka kugombea ubunge jimbo Kigoma mjini anaweza akaja kutuharibia mipango yetu yote. Lengo letu sisi ni kuhakikisha mji wetu unaendelea. Kwa hiyo leo natangaza rasmi kwamba natia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na sababu nimezitaja, lakini sababu nyingine ambayo kiusema ukweli ni ya wazi, au sio bana? Nimekuwa nyota yangu imeng'aa tangu walivyonipeleka jela, nimekaa gerezani, nilivyotoka gerezani nyota inawaka. Wananchi wananipenda, wananchi wananionea huruma, wananchi wanaona kabisa kwamba huyu mpambanaji wetu ambaye alipigwa kwa sababu yetu sisi, akapelekwa gerezani kwa sababu yetu sisi, anayo nafasi sasa kwenda kutuongoza sisi kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nawaomba waandishi wa habari pamoja na watu wote ambao mko hapa, mwende mkafikishe habari hizi kwa jamii kwamba Baba Levo au Clayton Revocatus Chipando ametia nia ya kugombea ubunge kwa jimbo la Kigoma mjini. Kama kuna mtu yeyote ana swali kuhusiana na hilo aulize ili tuendelee na mambo mengine. Ni kweli nimesema kwamba kama Zitto atarudi kutia nia au atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, mimi nitampisha Zitto ili niweze aweze kugombea yeye. Ni kweli kabisa, na nikimpisha tafsiri yake ni kwamba nitarudi kwenye udiwani, nitaendelea kugombea udiwani. Na niko wazi kabisa, siwezi kupambana na Zitto. Zitto ni mbunge ambaye ni imara sana. Zitto ni mbunge mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa siwezi mimi kusimama eti kwenda kumpinga mbunge imara asirudi bungeni ili niende nikakae mimi, ambayo mimi naamini katika uimara katika mji wa Kigoma mjini, mtu imara kunizidi ni Zitto peke yake. Hakuna mbunge yoyote ambaye anaweza kunizidi. Wote ni dhaifu, wote nawajua, wote nimewajua kupitia vyama vyote ambao wameonyesha nia ya kutaka kugombea ubunge. Wote nawajua na wote ni dhaifu.
Na wote hakuna hata mmoja atakayenishinda, kwa sababu wananchi wa Kigoma mjini wanawajua watu wao. Kwa mimi wananijua vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tangu wamenipa udiwani walinipa wakiwa wanajua kabisa huyu mtoto anaenda kuinyoosha Mwanga, na Mwanga imenyoka, Mwanga inang'aa. Sasa this time tunataka tuchukue mji mzima, lakini kama Zitto atarudi, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya wabunge ambao wametia fola katika nchi yetu, wameonyesha nguvu kubwa katika nchi yetu, ni bora kumpisha aweze kuendelea, lakini sio mwingine yoyote. Akigombea Zitto nitarudi kwenye udiwani, lakini akija mtu mwingine yoyote tutasimama naye kidete, na tutasimama naye kupitia chama chochote. Hatutaogopa chama chochote. Kuna watu wengine wanasema oh, hata ukigombea hautatangazwa, sijui utafanyaje. Cha kwanza tu wananchi kwanza wapige kura tushinde, alafu swala la kutangazwa hilo waniachie mimi mwenyewe. Uone kama sijampiga mtu ule ugonjwa wa kwenda ovyo. Sasa mimi nimetangaza, yeye hajatangaza, ndio maana mimi nimetangaza nia. Yeye muda umefika wa chama wa watu kuweza kutoa nia, kuonesha nia kwamba unataka kugombea ubunge. Yeye hajasema, si hatuwezi kumsubiria. Tunasema kama atakuja basi tutampisha, lakini mimi nimetia nia mapema kabla yake. Kama anaweza akaniachia, aniachie, aone jinsi ninavyomkabidhi jimbo katika chama cha ACT Wazalendo katika mkoa wa Kigoma mjini. Zitto hana uwezo wa kunituma mimi kwa sababu mimi mwenyewe nataka nimtume Zitto kwa sababu yeye ni mwenyekiti wetu. Yeye sisi tunampa kazi afanye kazi zetu yeye mwenyewe na tunamkubali. Hiyo ndo kweli. Sisi tunamkubali Zitto kama kazi anayoifanya ni kubwa katika nchi hii. Lakini tunaona kabisa na sisi tunao nafasi ya kuweza kuongoza wananchi wa Kigoma mjini. That is. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa kama kuna mtu mwingine ana chochote cha kuongeza aongeze. Kwanza kabisa niseme wazi, ukiwa diwani haionekani kama ndo uko gerezani, labda umefungwa jela, kwamba uko katika hiyo kata yako ndo hutaki kutembea, hutaki kwenda kokote. Hapana. Udiwani ni kazi ambayo unawatumikia wananchi, lakini udiwani unakupasa uwe na kazi nyingine ya kukupatia kipato, kwa sababu udiwani hauna hela. Posho ya diwani kwa mwezi, diwani yoyote Tanzania ni 350,000 kwa mwezi. Mimi nina familia, nina watoto zaidi ya watano ambao wote wananitegemea mimi, shule, chakula na kila kitu. So ni lazima niwe na vyanzo vingine vya mapato. Moja kati ya vyanzo vya mapato ni muziki, ambao ukiona tangu nimetoka gerezani nimeachia wimbo wangu, niliachia wimbo wangu wa Hai na Low ambao umefanya vizuri. Na washukuru sana waandishi wa habari pamoja na vyombo vyote, social network pamoja na vyombo vyote vya habari katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini this time leo hii tunapoongea mimi na nyie tena nimeachia wimbo wangu mpya unaitwa Yes No, ambao na wenyewe pia naamini 100% utaenda kunifanya nizidi kuwa mkubwa katika tasnia ya music. So niko hapa kwa ajili pia kuachia wimbo wangu mpya. Nilisema nataka nielezee swala la kwanza afu ningeelezea swala la pili, lakini imebidi nielezee ili mapema ili ujue kwamba tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kazi, tunatafuta fedha ili tuweze kujikimu na maisha mengine. Lakini pamoja na kuwepo Dar es Salaam kwa kipindi chote hichi, mambo makubwa yamefanyika Mwanga na wananchi wanajua. Kwa sababu unajua huwezi kujipambanua tu nimefanya mambo mazuri na wakati wananchi wako kwenye kata yako wanajua hujafanya chochote. Umeelewa vizuri? Ukisema umefanya vizuri unakuwa na uhakika kama nimefanya vizuri na wananchi wapo. Kwa sababu haya mambo hayafanyiki chumbani, mambo yanafanyikia hadharani. Watu wanaona mambo yaliyofanyika Mwanga na wao ndio moja kati ya vyanzo vya kunishawishi mimi kwamba Baba Levo, tia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini na sisi tuko tayari kwenda na wewe. Ni kweli kabisa Zitto amekuwa mbunge kwa kipindi kirefu sana na ni mbunge mzoefu na ana uwezo mkubwa, lakini ameonesha namuona kabisa na hali ya kutaka kupanda kutoka kwenye ubunge kwenda kugombea urais. Sasa kama anataka kwenda kwenye urais na sisi tunataka tupande kutoka kwenye udiwani tuje kwenye ubunge. Lakini kama ataonesha hiyo nia yake hataendelea na urais, atarudi kwenye ubunge, sisi tuko tayari kumpisha na kumwachia kiti chake aweze kugombea. Ni sawa. Nitajibu maswali yako yote matatu. Swali la kwanza umeuliza kuhusiana na kwamba kuhusiana na Zitto kwamba kama atagombea Kigoma mjini, kwa nini mimi nisiende kugombea Kigoma vijijini? Mimi nikwambie tu wazi, kila mtu huwa anakula au anaishi sehemu ambapo anapendwa na majirani zake. Huwezi kwenda kuanza upya. Mimi nimeanzia, mzizi wangu umeanzia Kigoma mjini. Mimi nimezaliwa Kigoma mjini, nimezaliwa Field Force, mtoto wa askari polisi. Au sio bwana, japokuwa baba yangu alifariki mwaka 1998 na ndo hapo nilipogundua kama kazi ya upolisi hainaga hela, kwa sababu ulisi nilopata mimi ni 350,000. Au sio bwana? Umeona bwana? Kwa hiyo yani vitu vyote nimevyovifanya nimevifanyia katika jimbo la Kigoma mjini. Sasa kwa nini nihame niende nikaanzishe harakati sehemu nyingine na wakati ipo sehemu ambapo nakubalika, napendwa, naheshimika? Ni lazima niwape huduma wale watu ambao wananiheshimu na kunipenda, watu wa jimbo la Kigoma mjini. Na nimekuambia wazi kabisa, kama Zitto atapambana na mtu mwingine, mimi nitamwachia Zitto kwa sababu hamna mtu atamshinda Zitto Kigoma mjini. Hakuna. Tutakuwa tunadanganyana na kujifikirisha kwamba hautatangazwa, hautafanyaje. Hakuna. Oh, sasa hivi tumejipanga sana. Hakuna mwaka chama cha upinzani au chama kingine chochote kinaweza kikamwambia eti leo hatujajipanga utashinda. Kila mwaka wanasema tumejipanga sana, tutakukalisha, lakini wanakaa. So bwana, hata mpinzani wangu wakati wa udiwani anasema nimejipanga sana, anapiga madua, anapenda leta waganga wa kienyeji na nini na nini, piga na waganga wake wote. So, hiyo ndo system. Na hiyo ndo system. Kwa hiyo kisema kweli mimi nitagombea Kigoma mjini kwa sababu ndipo sehemu napokubalika na ndipo sehemu watu wametoa maoni yao kwamba bwana, tunataka wewe ndio uwe mbunge wetu, utuongoze uende ukatuwakilishe bungeni. That is mwana bana, na sio kingine. Na pia nimeona kuna gap bungeni, nimeona kuna wabunge ambao uwezo wao ni mdogo ambao wako bungeni, yani mimi naona kabisa huyu mbunge mimi namzidi uwezo hapa na kilomita 6,000 mbele. Mwana uwezo wa kuongoza wananchi, uwezo wa kutetea wananchi, kwa sababu kazi ya ubunge ni kutetea wananchi wako, kueleza matatizo ya wananchi wako ili yajulikane kwenye serikali kuu iweze kuchukua hatua. That is, hakuna kazi nyingine. Sasa kuna mtu namuona pale anaongea vitu vya ajabu, mara si bange iruhusiwe, mara si vitu gani gani ambavyo havina msingi wowote. Hizo ndio vitu ambavyo tunataka tuende kukalishe, tuingie sisi ambao ni damu mpya wenye uwezo mkubwa wa kuongoza mji wetu wa Kigoma mjini. Yeah. Swali gani ambalo limebaki? Okay, umezungumzia mambo ya mziki kwamba kwa nini nimetoka jela, sijaimba, sijui jela ni mbaya, sijui ni nani. Waishaimba sana wakina Ifoba Academia, wakina nani, wakina Nyonsha Sadati. Mimi nimetaka kuwaonyesha watu kwamba kumkomesha mtu sio kumpeleka gerezani. Yaani unaweza ukampeleka mtu gerezani na akarudi akala bata vile vile. Au sio bana? Tuhakikishe serikali yetu ichukue hatua kwa askari ambao wanawapambikizia wananchi kesi, wanatumia chuki zao binafsi za mtaani kurudisha kwa kumkandamiza mtu, kumpeleka gerezani na sehemu kama hizo. Au sio bana? Kwa sababu humkomeshi kitu chochote. Au sio, kwa mtu kama mimi huwezi kunikomesha kwa kunipeleka gerezani. Sasa hiyo ni swali lingine. Tukirudi kwenye uhalisia ni kwamba kwa nini sijaimba hizo nyimbo? Nimeimba Haina Law. Ukisikia kwenye Haina Law kuna vitu vinahusiana na hayo mambo, vinahusiana katika msingi wa mafumbo na vitu kama hivyo. Sikutaka kuelezea si jela unakula maharage na kati huku nje mimi nakula maharage kila siku. Sasa unataka ule nini? Yaani ukifika jela ndio ule nyama na wakati mtaani kwako unakula maharage kila siku. Hakuna, ni kweli kabisa Shilole alitangaza nia na watu wanaweza kusema Baba Levo awepo bungeni na Shilole sio hivi na nini. Unapokuwa kwenye kazi unafanya kazi. Unapokuwa kwenye utani unafanya utani. Hiyo ndo system ya maisha. Huwezi kwanza muda wote unafanya kazi ni nani ni trekta. Au sio bwana? Kuna muda unapumzika, mna fly, mnacheka, mwili una relax. Lakini sio muda wote kucheka cheka na vitu kama. Nashangaa kuna watu wengi wakipewa nafasi hata kuongea na rais, akifika kwa rais pale anacheka, unacheka nini? Badala umuelezee rais vitu, unafika unacheka sana. Unamchekea nani sasa? Yaani wewe umeenda umepewa nafasi ya kuongea na rais, uweze kumwambia vitu ambavyo vitaweza kusaidia nchi au vitaweza kusaidia wananchi wako. Ukifika pale wanasikia raha. Unacheka ili iweje? Mwelezee mzee bana, vitu vyangu ni baada ya hapo ndo mcheke sasa. So all in all, mimi nadhani mimi niko na dhamira kamili kabisa ya kuhakikisha naliongoza jimbo la Kigoma mjini na naamini 100%. Kama nitapewa nafasi na chama changu nitashinda kwa 100% kwa sababu hakuna wa kunishinda. Na narudia tena, kwa Kigoma mjini hakuna wa kunishinda. Hilo nalijua. Yeah.
Kwa bunge ndugu yako ana nafasi gani?
Nani? Nikichukua ubunge labda awe dereva kwa sababu hana kazi, ana kazi ya kukaa ndo anaweza pita msechu. Atakuwa dereva ataniendesha. Ataendesha V8.
Baba Levo, naona tumezungumzia mambo ya siasa sana.
Yeah.
Labda pia kwenye muziki kidogo.
Muziki wake ambao amewaimba wasanii wengi.
Yeah. Mchana wasanii wengi sana kwenye muziki na ungali
Yeah, ni kweli. Unazungumzia vitu gani sasa kwa mfano
Nyimbo yako umeongelea watu alafu tuje kwa hii mpya au
ipi sasa? Yes No. Ni kweli. Ngoja nikwambie katika wimbo wa Yes No nimezungumzia, nimefanya ni nyimbo ni kama fun. Yaani nyimbo ya comedy. Au sio bana, ni nyimbo ya kufurahisha, ya kuchekesha. Hakuna kitu chochote cha ukweli mle ndani. Vitu ni vya uongo uongo tu nimeelezea mle. Watu madi watu wafurahi, wacheke, basi. Au sio bana? Kusema kama Diamond ana kitambi, Diamond hana kitambi, ana six pack. Ukisema kwamba na Shilole ana mimba, tena mimba ya Kadinda, watu watashangaa Kadinda anakuwa anaweza kumpa kweli, ana uwezo wa kumpa mimba Shilole? Au sio bana? Kwa hiyo yaani ni vitu vya uongo. Ni fani, ni vitu vya kufurahisha, vya kuchekesha. Umeona bana? Umeona bana? Sasa umesikia?
Umesikia? Ndio maana tunaeleza ni vitu vya kufurahisha tu. Kwa mfano watoto wanaenda shule, wanafurahia shule, lakini kumbe wakifika huko shule hawasomi, walimu hamna nini. Tumeelezea vitu vya kufanya watu waelimike pamoja, lakini wafurahi kwa pamoja. Lakini kingine, mimi ni kweli nimeandika wimbo wa Shilole na Pindua Meza, na lengo la kumwandikia na Pindua Meza ni kuona kuna wasanii hapa alikaa kimya muda mrefu. Kuna wasanii wakawa wamekuja juu wengi sana, au sio bana? Wakina Nandi, wakina nani, wakina nani, wakina nani wako juu. Sasa inabidi apindue meza, wao wawe chini, yawe juu aende. Na kweli tunaona meza inapinduka, au sio bana? Anakwenda. Na baada ya hapo kuna dude lingine tena tuko tunalipika tena upya. Hilo ndo anakuja kumaliza kila kitu. Na mimi nimemwambia Shilole sasa hivi yeye malipo yake kwangu ni kuhakikisha anawaambia watu, kwa sababu kwamba Baba Levo ndo anaandika.